Zungumza na watendaji wa serikali na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo. Lakini pia yako maagizo ambayo ameendelea kutoa kwamba mawaziri wote lazima wazungumze na wadau husika katika kuleta maendeleo katika serikali kuu, lakini pia na kuleta uharaka katika wizara zao. Sasa inawezekana mawaziri wanafanya, lakini si vile ambavyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakubaliana na agizo lile ambalo alitoa Mheshimiwa Rais ya kwamba wafanye kazi hiyo kwa uharaka. Bado Chama cha Mapinduzi tunasema hatujaona uharaka wa mawaziri kukutana na wadau wahusika wanaohusika na wizara zao. Sasa tunaendelea kusisitiza kwamba maagizo yanayotolewa na Mheshimiwa Rais yasibezwe ama yasiwe na uzito, kwa maana ya wao watendaji wa serikali kuwa na uzito nayo. Wapo baadhi wanafanya, lakini si kwa kasi ile ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunataka wafanye. Wadau bado wapo wamesimama, wanawasubiri wao mawaziri waende wakaonane nao. Kwa mfano, suala la kulipa kodi, tunamuomba kamishna na wahusika wote wafanye ziara za makusudi kwenda kuonana na walipa kodi. Wasisubiri wako maofisini ama wamejifungia, wengine hawafiki katika maeneo yao. Kwa tunawaomba wafanye ziara kwenda kuonana na wadau na kuwasikiliza. Mheshimiwa Rais aliahidi kitu kizuri sana, si mdau wa kutoza kodi kubwa. Yeye anataka kodi, yuko tayari kupunguza kodi, yuko tayari kuzungumza na wafanya biashara, yuko tayari kusikiliza. Sasa kama ametoa kauli hii, hawa wanaohusika na kulipa kodi wamechukua hatua gani katika kufanya vikao na walipa kodi katika maeneo mbalimbali? Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi bado hatujaridhika na kasi ya mawaziri wanayokwenda nayo, bado hatujaridhika nayo.